Basi nataka nichukue nafasi hiyo kuweza kuwakaribisha katika ibada siku njema ya leo ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka huu wa 20, mwaka 2021. Tuko katika maeneo ya Maraba, huko ni Thika, upande wa Thika, na ninayo furaha kuu kukutana na wapendwa wetu ambao wanampenda Bwana. Na siku njema ya leo tuko hapa kwa ibada maalum na tena kubariki kanisa la Bwana liweze kuendelea. Kwa hivyo wale wote ambao watatufuata katika mitambo na wakaribisheni kwa mikono miwili tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Neno la Bwana ambalo tutalisoma siku ya leo tutalisoma katika Mwanzo, that is Genesis, Mwanzo 26 aya yake ndogo ni ya 16 hadi pale 25. Maandiko yasema, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Mstari 17, basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji vilivyochimbwa siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina lake kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hata hicho, na wakagombania na hicho tena. Akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakugombania. Akakiita jina lake Rehobothi. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Tuombeni pamoja. Baba wetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, katika jina lake Yesu Kristo na kwa unyenyekevu ndani ya nyoyo zetu tunamimina mbele zako sifa, heshima na utukufu na adhma, sababu zote ni zako milele. Imekupendeza siku njema ya leo kutukusanya ndani ya nyumba yako hii ili tukuabudu, na zaidi ya yote uweze kunena na maisha yetu. Basi tumejiweka wazi mikononi mwako Bwana, unene nasi kama upendezavyo. Yafumbue masikio yetu ya ndani yakasikie sauti yako, na utupe roho wa kufundishika, ili kile ambacho tutafundishwa Bwana kalete faida kuu katika maisha yetu. Na basi wabarikiwe wanao kwa pamoja popote walipo, kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina. Basi ujumbe ambao nimeusoma, sehemu ambayo sikusoma, ukisoma utasikia habari ya vile ambavyo Isaka alipanda wakati wa kiangazi na akafanikiwa sana.
Amen.
Na wakati ule alipokuwa anapanda, kiangazi kilikuwa kinauma sana na watu wengi walikuwa na shida na dhiki kuu.
Na Isaka matamanio yake pale mbele ukisoma utasikia alitamani kushuka kwenda katika nchi ya Misri. Ila Bwana akamwambia, tulia mahali pale mahali ulipo, nami nitakubariki. Na maandiko inasema mwaka ule ule akapanda na akawa na mavuno yaliyotoka 100%. Na Bwana akampa nguvu, na hapo sasa mfalme wa Filisti aitwaye Abimeleki akaona wivu juu yake. Na akaenda kwake Isaka akamuomba apate kuwaondoka sababu amewazidi nguvu. Nataka niseme, utakapoona unatishwa tishwa na shetani na wanadamu, kuna nguvu wanaziona, na nguvu ambazo si za kawaida. Na wakati wowote ambapo unatulia na hamna mtu ambaye anakusumbua, hauna nguvu jameni. Na wewe sio tisho kwa wengine, wewe ni mtu tu wa kutumiwa na wengine. Lakini utakapoona watu wameanza kuinuka kinyume nawe, na watu wameanza kukuomba uwaondoke, ujue kuna jambo jipya Bwana atatenda. Amina. Na kwa hivyo neno linasema aliombwa awaondoke sababu alikuwa na nguvu kuwaliko. Kuna kitu nataka nikwambie mpendwa, Mungu na mkono wa Mungu ukiwa juu yako, maadui wanautambua kwa mbali. Inawezekana hujashika kile ambacho unatamani kushika katika mkono wako, lakini hiyo si hoja, ishara zimeonekana tayari. Basi huyu Isaka alipoambiwa aondoke hakung'ang'ania, alitii amri na akapata kuondoka. Na maandiko inasema akaanza kuchimbua zile visima ambazo babake alikuwa amezishimba wakati alikuwa hai. Maana gani? Wafilisti walikuwa tayari wameziba zile visima ili Isaka asifaidike. Na nina ujumbe siku ya leo, haijalishi wamezika nini kuhusu maisha yako. Kama ni Mungu alianzisha mazuri ndani yako, yatachipuka kwa wakati wake. Kwa hivyo Wafilisti wakazika visima, ila hawakujua kuna maono ambayo hayawezi kufichika. Ndani yake Isaka alijua babake alikuwa na visima, na alijua ni sehemu gani visima zipo, na kwa hivyo wakati ufaao atazichimbua tena na kulete maji tena katika mifugo wake.
Amen.
Nimekuja kusema mpendwa, shetani atakuonea wivu, wanadamu watakuonea wivu, watajaribu kufunga ndoto zako, watajaribu kufunga na hata maono yako, lakini hawajajua mwanzilishi wa maono sio wewe, mwanzilishi wa maono ni Bwana. Na kama ni Mungu ameanzisha maono, nani awezaye kuyafunga? Kama ni Mungu mwenye kuanzisha ndoto zako, nani awezaye kufuruga? Basi akachimba. Bwana Yesu asifiwe. Napenda sana watu wa Mungu na wale ambao Mungu anatembea na wao, sababu unaweza kuona siku ya leo umemfukuza hapa, lakini njia yake haijafunga. Unamfukuza hapa, njia yake inakuwa pana mbele. Basi walipochimbua kizima, kama vile ambavyo maandiko imetuambia, watumishi wa Isaka, watu wa Gerari, wenye kufuga mifugo wa Gerari wale wakaja wakang'ang'ania. Amen. Isaka akaambia watumishi wake, msifanye vita, ondokeni mahali hapa, lakini kuna neno nitaacha hapa. Kizima hiki nitakiita Eseki, sababu kumekuwa na mvutano. Nimetaka kukwambia mpendwa, mivutano itakuja, ila haiwezi kupinga ndoto zako. Mivutano itakuja, ila baraka yako ambayo Mungu amekusudia iwe yako itabaki yako tu. Akawaondoka akawaambia, nimezoea kufanya faida mahali ambapo hamna faida. Unajua kuna mtu anaweza kukalia faida yako adhanie faida zako zimeisha, anakalia moja zinachipuka zingine. Nimekuja kusema faida zako zitachipuka zingine, baraka zako zitachipuka zingine. Na hapo sasa wakawaondoka wale wana wa Gerari na mifugo yao, na basi wakatembea mbele, ila Isaka alijua ni wapi kwingine babake alikuwa amechimba kizima kingine. Akaenda tena akakifukua pamoja na wachungaji wake wale, na kikatoa maji safi. Na hapo hapo maandiko inasema maadui wao wakawafuata, wakaja Wakang'ang'ania wakasema na hata hiki ni chetu. Nataka nikwambie mpendwa, haijalishi ni nani anayejipigapiga kifua akisema hata hapo nitakuondoa, hajakuelewa. Vile anavyokusukuma ndivyo anavyokupeleka mahali baraka ni tele. Unanielewa vizuri? Anakusukuma mwanadamu hapa, ila tu haelewi anakusukumia baraka mahali ambapo zipo nyingi. Kwa hivyo usije ukaumwa wakati ambapo adui amesimama nawe, adui amesimama kinyume nawe na ameanza kukushambulia. Nimekuja kukwambia maadui wengine wanaachiliwa ili wakusukume mahali ambapo ni pana, mahali ambapo utastawi vizuri, mahali ambapo baraka za Bwana zitakuwa ni tele. Basi hapo napo mng'ang'anio ulipozuka, jameni, maandiko inasema akasema, na hiki kizima pia sikiachi vile, nitakiita jina. Halo, ni vizuri kujua mahali umetoka, mahali uko na mahali unaelekea. Hapo tena akasema hiki nitakiita Stina, sababu ameleta ugomvi. Amen. Ni vizuri kutosahau, amen. Ni vizuri ukose kusahau kile ambacho Bwana anafanya. Hata kama hakipendezi, endelea kushikilia historia. Unajua nimetoka wapi, ubali huu nimefika sababu ya nani. Kwa hivyo utakapoweka yale maneno katika moyo wako, nataka nikwambie mpendwa, haushindwi, unashindana. Basi akakiita Stina. Maana gani? Walikuja wakaleta fujo, wakang'ang'ania na akawaondoka pasipo kuleta furugu. Nimekuja kusema mtu wa Mungu si mtu wa furugu. Halo, hata kama utanyaganywa usilete furugu. Hata kama utasukumwa usilete furugu, sababu mtetezi wako yungali yako hai. Halo, mtetezi wako angali yako ako hai. Na kama ni Mungu mtetezi wako, jamani, nani awezaye kukupinga? Kama ni Mungu mtetezi wako, nani awezaye kukupiga vita? Na ndio unaona Isaka alielewa vita zake sio za kawaida. Anawaondoka watu ila anabaki na Mungu. Waondoke watu, baki na Bwana. Waondoke watu, ubaki na baraka za Bwana. Kwa hivyo usijizoeshe kupiga vita za ambazo hazina maana. Usijitetee, wacha Bwana akutetee. Huyu Isaka jameni akawa anatetewa na Bwana. Na hapo hapo sasa wakaondoka, na maandiko inasema wakaelekea katika bonde, na kule wakashimba kizima kingine. Ila wakati huu hawakuja Wagerari kung'ang'ania. Nimekuja kusema unaweza kufukuzwa hatua ya kwanza, ufukuzwe hatua ya pili, hatua ya tatu hakuna kung'ang'ana. Unanielewa? Na nimekuja kutangaza hatua ya tatu mahali hapa. Nimekuja kusema mtastawi. You be established in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. Hatua ya tatu maandiko inasema Wagerari walitosheka na mbili. Ya tatu hawakuweza kuifuata. Na maandiko inasema nacho kile kizima sasa akakiita Rehobothi. Amen. Kile kizima akakiita nini? Rehobothi, sababu sasa Bwana amempa mahali pa kupanukia. Nimekuja kusema utakuwa na Rehobothi yako. Mahali pa amani, mahali pa utulivu, mahali pa kuenea, mahali ambapo hamna usumbufu. Na kama Bwana ametutuma hapa siku ya leo, jamani, nataka nikwambie, panua mawazo, panua ndoto zako, panua mipaka yako, sababu mahali Rehobothi ndio hata mahali ambapo maandiko inasema na hapo akamjengea Bwana madhabahu. Kumbe hauwezi kujenga madhabahu sehemu ya kwanza Eseki. Hauwezi kujenga madhabahu sehemu ya pili Stina, sababu walio mahali pale hawana amani na hawataki amani, wana furugu zao. Unanielewa? Na siku ya leo Bwana amenituma nikwambie tayari umepita Eseki. Ehe. Tayari umepita Eseki na umepita Stina. Siku ya leo ni siku ya tatu hapa. Jameni, Mungu huyu atakufanyia Rehobothi yako na utaifurahia. Oh, haleluya. Madhabahu inapoinuliwa wapendwa, kuna mambo inatendeka. Madhabahu ikiinuliwa, Mungu anaonekana. Madhabahu ikiinuliwa jameni, madhabihu zetu si kawaida tena. Madhabahu ikiinuliwa jameni, maombi yetu si ya kawaida tena. Madhabahu ikiinuliwa jameni, mbingu inashikana na dunia.
Amen. Sababu ni katika madhabahu Bwana anashuka chini. Ni katika madhabahu matendo ya ajabu inatendeka. Na kwa hivyo nimekuja kusema nawe, wakati ambapo alijenga madhabahu, maandiko inasema usiku ule ule. Mtu anisaidia kusema usiku ule ule.
Usiku ule ule.
Sema tena usiku ule ule.
Usiku ule ule.
Baada ya kujenga nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Bwana akamtokea Isaka akamwambia, usiogope. Amen. Mimi ni pamoja nawe na nimekuletea ujumbe, usiogope, sababu Bwana yu pamoja nawe mahali popote unaponifuata. Bwana kama amekupa nafasi ya kusikia ujumbe huu, hata wewe usiogope. Maana gani? Bwana yu pamoja nawe. Oh, haleluya! Ni vizuri usikie maneno haya jameni. Bwana akamtokea. Amen. Haleluya. Bwana akafanya nini? Bwana akamtokea usiku ule ule, akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kukuzidishia uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Hapo Bwana hapo akajenga madhabahu. Amen. Madhabahu inapojengwa hufanya sauti ya Mungu isikike. Unanielewa vizuri? Madhabahu inapoinuliwa kwa ajili ya Mungu wa mbinguni inafanya Bwana anene. Nimekuja kusema umekaa bila kusikia sauti ya Bwana, utaisikia sasa. Na sauti ya Bwana si sauti ya mwanadamu. Wanadamu wanaweza kunena lakini washindwe. Ila sauti ya Bwana inaposhuka, basi na hata mawe hujua sauti imeshuka. Wasio na masikio wanaisikia, wasioona wanaisikia. Kwa hivyo nimekuja kutangaza madhabahu itainuliwa. Madhabahu ikiinuliwa, sauti ya Bwana itasikika. Na sauti ya Bwana ni ya ukombozi, sauti ya Bwana ni ya uponyaji, sauti ya Bwana ni ya kuwashinda maadui, na sauti ya Bwana ni ya kuinua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo ninapowatazama naona watu waliobarikiwa. Umebarikiwa tayari jamani. Oh, haleluya. Mtu ambaye Mungu anamtokezea ni mtu ambaye alikuwa hata amejidharau, anaona ahame aende Misri, sababu alikuwa amebabaishwa na njaa. Nimekuja kusema haijalishi njaa ambayo imekugonga, usibabaike tena. Oh, haleluya. Unaweza kugongwa na njaa ya aibu, usibabaike tena. Unaweza kugongwa na njaa ya kusukumwa sukumwa kila mara, usibabaike tena. Unaweza kugongwa na njaa za aina nyingi, usibabaike tena. Kama ni Mungu aliye upande wako, utashinda jameni. Haleluya. Kama ni Mungu yuko upande wako, utashinda. Amen. Akaambiwa na Mungu usiogope. Nisaidie kumwambia jirani usiogope, maana Mungu yu pamoja nawe.
Usiogope, maana Mungu yu pamoja nawe.
Haleluya. Ningehofia sana kama Mungu angesema maana tuko pamoja na tuko pamoja kama wanadamu, hapo hakuna ushindi. Lakini wakati utasikia usiogope maana ni pamoja nawe, ujue dunia inajua ni nani amekuja. Amen. Wachawi watajua ni nani amekuja. Wale waovu watajua ni nani amekuja. Oh, halo. Bwana hajitangazi sana, lakini anasema kwa sauti moja. Ni pamoja nawe, usiogope. Kwa nini anaambiwa usiogope? Ni kwa sababu ndani yake kuna maono na ina maadui. Maono ya Bwana ina maadui wengi, lakini kuna wakati inafika Bwana anatetea maono yake. Amen. Wafilisti wameona vile nimekubariki na ndani yako wameona maono makubwa, lakini sasa usiogope, maono yako itaenea. Nimekuja kutabiria maono yako hapa, itaenea. Nimekuja kutabiria maono ya watoto wenu, itaenea. Maono ya wazee wenu itaenea. Oh, haleluya. Akaambiwa usiogope, sababu najua ndani yako kuna maono. Hata kama watainuka, maono ninayajua. Haleluya. Hapa nimetangaza siku ya leo, maono itachipuka na maono itaenda mbali. Si hapa tu, itaenda mbali. Amen.
Basi maandiko inasema Isaka huyu alikuwa kwa watu wanaoitwa Wafilisti, lakini mahali pale ndio alipata mashamba. Nimekuja kusema mashamba mjitayarishe, mtapata. Amen. Oh, haleluya. Alianza kwa hema lakini alitajirika sana. Unaweza kuanza kwa hema lakini utajiri uko mbele. Unaweza kuanza mnyonge lakini nguvu zingali zipo. Amen. Akaambiwa usiogope maana ni pamoja nawe.
Amen.
Amen. Usiogope maana ni pamoja nawe. Amen. Nami mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia.
Amen.
He, halo. Nami nitafanya nini? Nami nitafanya nini? Mtu afanye mikono hivi aseme Bwana, mikono iko wazi, ibariki hii. Ijazie mikono yangu baraka. Nataka niwaambie wapendwa, Mungu hajasema atabariki mwanadamu akadanganya. Mwanadamu anaweza kudanganya ila si Mungu. Nataka nikwambie mpendwa, Mungu akisema nitakubarikia, haijalishi walogi wa aina gani wamekutia uchawi, haijalishi wale wenye kinyongo wamefanya nini kinyume nawe. Nataka nikwambie mpendwa, ukweli wa maneno ni eti Mungu akitamani kukubariki hamna awezaye kukupinga. Amen. Mungu akifungua njia hakuna awezaye kuifunga. Mungu akifungua mlango hakuna awezaye kuufunga. Na kwa hivyo siku ya leo Bwana atakubarikia. Amen. Nataka nikwambie kuna tofauti ya mambo hapa. Unaweza kufikiria sababu sijaendesha gari sijabarikiwa. Hatutangulii na magari, tunatangulia na kile ambacho kinasababisha magari yaje. Na leo unaondoka nyumbani ukiwa umebarikiwa. Basi kama nguvu za baraka ziko juu yako, zile nguvu zinasababisha milango ifunguke. Kama hujaendesha gari unapata gari. Kama hujajenga nyumba unajenga nyumba. Kama ulikuwa umelemewa na karo ya watoto unalipia watoto bila kusumbuka. Nimekuja kusema milango inafunguka. Baraka ikiwa juu yako, milango inafunguka. Baraka ikiwa juu yako, kazi zinakuwa rahisi. Baraka ikiwa juu yako, hata ng'ombe zako wanaongezeka, hata kuku zako wanaongezeka, na hata yule kuku hajui kupanga uzazi anajua kupanga uzazi sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kuku wengine unawekea mayai badala ya bongo atoe vifaranga anatoka bure. Huyo hajui kupanga uzazi. Kuanzia sasa hivi kuku wasiopanga uzazi kwako hautawaona tena. Mungu analeta mbuzi wanaojua kuzaa vizuri, ng'ombe wanaojua kuzaa vizuri. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na usiweke nguruwe asilete makelele mengi. Wewe unatakiwa uwe ukilala sawa sawa. Oh. Na wale ambao mnakula nguruwe msinichukie. Haleluya. Kama mimi sipendi nguruwe. Oh, haleluya. Una uamuzi wako mwenyewe, unaweza kuamua kile ambacho unatamani uwe nacho. Amen. Nitakubarikia. Haleluya. Maandiko inaendelea hapa kusema namna gani? Na kukuzidisha.
Amen.
Amen. Na kufanya nini eti? Na kufanya nini eti? Na kukuzidisha. Kwa hivyo Mungu anapokubarikia, anapokupa baraka yake, ugojee utapanuka. Wale ambao mnakaa kama mlimeza kitu ingine hampanuki, kwanza utapanuka. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine hata sketi hiyo ulio nayo hautaivalia tena. Bwana lazima akuje na ishara zake.
Amen.
Long trouser ambao umevalia utaitupilia mbali, ama uwape watu kwa karibu nawe. Haleluya. Utapanuliwa. Unajua, mara ni lazima tuelewe vizuri maneno. Mambo mengine hayatendeki sababu ya kula sana, yanatendeka sababu umebarikiwa. Oh, haleluya. Furaha ingine haionekani sababu umekunywa kileo. Inaonekana tu sababu umebarikiwa. Furaha inakuzidi. Amen. Na kwa hivyo siku njema ya leo Bwana huyu atakuzidisha na uzao na atakuzidisha kwa nini? Uzao wako, amina, atazidisha uzao wako pia Kwa ajili ya mtumishi wake Ibrahim. Na unajua siku ya leo wewe tayari sasa ni mwana wa Ibrahim, sababu ndiye baba wetu wa imani. Are you there with me? Ukisoma Warumi 4 utasikia tumefanyika watoto wa baba wetu wa imani Ibrahim, sababu tumezaliwa katika ufalme wa Bwana tayari. Amen. Kwa hivyo wengine wakihesabiwa wana wa Ibrahim na baraka ambazo ni za Ibrahim, hata wewe ujue kuanzia siku ya leo ni mwana wa Ibrahim, baba wa imani, na baraka zake zitakuwa baraka zako. Oh, haleluya. Unapanda katika kiangazi na unavuna mara 100 kwa 100. Unapanda katika kiangazi na unapanuka zaidi. Na kwa hivyo nimekuletea ujumbe mpendwa, waliokutupilia mbali watakutafuta. Ukisoma mstari wa 26 pale utaona Abimeleki akienda kunyenyekea kwake Isaka, akimsihi wafanye mapatano ili asipige watu wake, sababu amekuwa na nguvu sana. Naona watu waliokudharau wakikurejelea. Naona watu waliokuchukia wakisema mazuri yako. Naona watu ambao walikuona ni bure wakisema mheshimiwa yupo. Oh, haleluya. Na kwa hivyo siku njema ya leo naomba Mungu aweze kukubariki na neno hili likutendee, neno hili liakilishe maisha yako, neno hili lipanue mipaka yako, hema zako ziendelee kupanuliwa toka kila pande. Tusimame kwa miguu yetu kwa jina lake Yesu Kristo. Oh, haleluya. Walio katika nchi za kule Amerikani, Mungu awabariki sana. Bwana ametutendea, Bwana ametubariki, na Bwana aendelee kuwatenda mazuri. Walio katika nchi yetu ya Kenya, Bwana aendelee kuwabariki. Neno ni lako hilo, kimbia nalo kwa imani. Tuombeni kwa pamoja. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina lake Yesu Kristo, tunakushukuru sababu umetutendea tayari. Umetutoa sehemu ya kwanza Eseki, mahali ambapo furugu ziliinuka Bwana. Umetutoa sehemu ya pili Sitina, mahali ambapo kulizuka ugomvi Bwana wa majeshi, na umetulete hatua Rehobothi, mahali ambapo ni pakupanuliwa. Naomba yoyote ambaye ameshika ujumbe ule Bwana na ameamini neno lako, Rehobothi ikafanyike kwake, sehemu ya baraka ikawa ni yake, sehemu ya kupanuliwa ikawa ni yake. Bwana, kuanzia siku ya leo tumekuja hapa ili tukuinulie madhabahu na madhabahu ya kudumu. Pokea sifa sababu utatenda Bwana. Pokea sifa sababu utatenda na utaendelea kutenda sasa na hata milele. Natangaza baraka kwa watu wako, natangaza kuongezeka kwa watu wako, natangaza kupanuliwa kwa watu wako sasa na hata milele. Na ni kwa jina lake Yesu Kristo tumeomba na kuamini, tuseme. Sema vizuri eti. Mpe Bwana shangwe zake.